Na mtazamaji, imetimia saa 6 dhuhuri saa za Afrika ya Mashariki. Natumai kwamba siku yako inaendelea vyema. Kama vile nilivyokuwa nimekufahamisha hapo awali, ni kwamba kwenye sehemu yetu ya jarida hii leo tunaangazia bima ya maisha, na hapa kwenye studio ninaye meneja mkurugenzi wa CIC Life Assurance, ni Meshak Miyogo. Karibu sana kwenye studio zetu, Meshak.
Asante sana, nashukuru sana.
Aya, mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga na bila kupoteza muda tunaenda moja kwa moja kwenye mjadala. Tunapozungumzia bima ya maisha, ni nini haswa hiki ambacho tunakiangazia sana? Ni maisha aina gani? Tuelezee.
Okay. Shukran sana Agnes kwa kunipa fursa hii kuja hapa na nafurahia sana. Bima ya maisha ni mfumo ambao unapatia wananchi nafasi ya kuwekeza pesa polepole wakiwa na lengo kuu. Kwa mfano, unataka kuelimisha mtoto wako, inakuwa kama ni lengo sasa. Ndio in case something happens, kama either janga la kifo, bima ya maisha inakuja hapo kusaidia familia, ama pia inaweza saidia kulipa karo kama umechukua mfumo wa elimu. Yeah, so ni mfumo ambao unahakikisha kwamba familia imejikiti vizuri, ingawa kukiwa na jambo lolote, either janga la kifo, jeraha, sometimes mtu anaweza pata jeraha ambalo linaleta ulemavu wa kudumu. So bima ya maisha inahakikisha kwamba familia iko sawa, imestiri, na jamii inaendelea vizuri. Yes.
Na wakati unaposema kwamba ni mfumo ama ni mbinu ya kuweza kuisitiri ama kuikinga ile familia wakati iwapo msiba umetokea, iwapo janga limetokea, ni wakati tu, wakati kwa mfano wewe kama baba wa familia ni wewe ndio umechukua, na wale mke wako na watoto ndio sasa wako chini yako, wanafaa kunufaika. Wanafaa kunufaika wakati upi?
Okay, kwa mfano bima ya maisha kuna kadha wa kadha, na ningependa kupeana mfano. Ya kwanza ni ya elimu.
Zieleze zote.
Ya kwanza ni ya elimu. Kwa mfano unaweza kuwa uko na mtoto wako ambaye ni mdogo na una madhumuni ya kumpeleka shule, chuo kikuu. Na kwa sasa unaona maisha ni magumu, na jambo ambalo husumbua wazazi wengi ni karo. Kwa hivyo tuko na mipangilio ambayo unaweza weka bima ya maisha ambayo iko na mpangilio wa kusomesha mtoto wako. Unalipa kidogo kidogo kwa miaka kama 7 hadi 20. Wewe ndio utaamua. Ushaona? Hiyo ndio ya kwanza ya elimu.
So wakati nikurudishe tu nyuma, bado tusalia pale ili mtazamaji aweze kufahamu. Wakati ninapowekeza sasa hiyo bima, kusudi ama lengo kuu likiwa ni hiyo bima ya elimu. Mtoto wangu kwa sasa labda tuseme ako na miaka 3, ndio sasa ameingia katika chekechea mwaka wa kwanza. Ni mimi nitaamua wakati ule ambapo hiyo bima itaanza kutumika.
Ni wewe utaamua. Ni wewe utaamua. Kwa mfano, mtoto wa miaka 3 ukiangalia miaka 10 kutoka sasa atakuwa anaenda kidato cha kwanza. Ushaona? Kwa hivyo unaweza weka hela kila mwaka, hela kidogo kidogo, 2000, 3000, ina depend na kampuni na mfuko wako na madhumuni yako ya mbeleni. Ushaona? Kwa hivyo wakati unavyoweka hizi pesa, wakati mtoto anaenda shule, kuna kitu inaitwa final maturity na kuna partial maturity. Akiingia kidato cha kwanza tunalipa pesa nusu, kidato cha pili tunalipa tena, cha tatu, cha nne, alafu akimalizia kuna ile inapewa kabisa ya mwisho kutoka kwa kampuni ya insurance. So mfumo huu unahakikisha mtoto atasoma liwe liwalo, mzazi awe asipokuwa, mtoto atasoma.
Ama si,
Na cha muhimu ni kwamba 99%, asilimia karibu 99 wazazi ambao huchukua hizi policies huwa wanaishi kuona watoto wao wakienda shule. Kwa hivyo wajua watu wengine wanaogopa, wanasema oh, nikichukua bima ya elimu sitakuwa, mtoto wangu ataumia, ama hiyo nachukulia watu wengine, wacha watu wajipange. Hapana. Mara nyingi claims tunazolipa, malipo tunayofanya, watu wapo na kuna Wakenya wengi ambao wanafaidika kutoka kwa bima za elimu. Kwa hivyo unaweka kiwango na venye unaweza polepole kila mwezi ukiwa na lengo. Sasa lengo ni mfuko wako. Kama unataka kupeleka mtoto labda ni chuo kikuu nchi za ng'ambo, utaona hapa nitahitaji labda milioni kama 6. Kwa hivyo inamaanisha kitengo utachoweka kwa kila mwezi labda ni 100 kwa mwaka, kwa mwezi, kila 100,000, 100,000 kila mwezi. Kama wewe umeangalia mapato yako, mtoto wangu nataka aende national school, shule ya kitaifa. Shule ya kitaifa school fees ni karibu 53 kila mwaka. Ushaona? Kwa hivyo hata kama uko mtu mdogo bado Unaweza jikiti kabisa uweke hela kidogo kidogo, ngiri 3, 6,000, 5,000, 2,000. Mwaka ule utachagua ukiwa mrefu zaidi, pia inakupatia manufaa ya kupunguza zile malipo na manufaa makubwa.
Na manufaa makubwa.
Kwa hivyo tunajaribu kuhimiza wazazi, kama wewe ni mzazi na una mtoto, ndio uchumi ni mkali, ni mgumu, lakini jikaze, maana huko mbele pia ni kugumu zaidi.
Hapo katika pia kutoa maelezo utaweza kutueleza jinsi ambavyo pia mnawafikia wale wazazi walioko maeneo ya vijijini, kwa sababu labda mtu angetaka kuwekeza lakini hajui anzia wapi. Haya, hiyo ni bima sasa moja ni ya elimu. Bima nyingine ya maisha ambayo unaweza wekeza ni gani?
Bima nyingine ya maisha ni bima, kwa mfano, wengi wetu tuko kwa mashirika ya SACCOS. Ushaona? Na wengine tuko tunachukua mikopo kwa benki. Ushaona? Ukichukua mkopo kwa benki ama kwa SACCO, unaenda kuwekeza labda kwa nyumba, umejenga nyumba na umeweka familia yako hapo. Unalipa huo mkopo polepole. Halafu changamoto laweza tokea, mtu kapata majeruhi ya kudumu ama upate ajali ya kifo ikakuja. Sasa hapo bima ya maisha, kama kampuni hiyo imekupatia huo mkopo, imechukua bima ya maisha na kampuni ya insurance kama CIC Insurance, hapo ndio tunakuja tunalipa ile outstanding balance kwa SACCO ama kwa benki. Inamaanisha benki haitafuatana na familia yako, nyumba itabaki na wao. Sasa hapo ndio pia bima ya maisha inaingilia. Ya tatu ni bima ya rambirambi, funeral cover. Hiyo pia ni bima ambayo unachukua, hautegemei kupata mapato yoyote. Ni wewe, mambo yakifanyika, either wewe ama wapendwa wako, kampuni ya insurance inalipa kiwango fulani cha pesa ili kushughulikia mazishi.
Inalipa.
So hizo ndio aina tatu za bima la maisha. Now, kwa vile tunavyofikia wateja wetu kote nchini, kama CIC Insurance tuko na foot soldiers, financial advisors, na ningependa kuwashukuru sana kwa kazi wanayofanya. Maana wao ndio huwa wanaenda mpaka kwa ground kila mahali kuelimisha, na ningependa Wakenya wakiwaona wafungue milango wasikize, maana elimu ni nzuri, inakusaidia ku make better informed decisions. Kwa hivyo hiyo ndio muhimu kabisa. Tuko kwa ground kabisa Kenya mzima. Tumefungua branches kila mahali, mikoa kila mahali, na tuko available. So Wakenya pia tunawaomba wakiwaona wafungue milango wasikize, alafu waamue wenyewe.
Katika pia kabla hatujazungumzia pia swala la kutoa uhamasisho, kwa mfano nina mtoto, labda mimi ni mama wa mtoto mmoja ama watoto wawili, na nina maono kwamba huyu mtoto wangu ningetaka apate elimu iliyo bora zaidi na aendelee kabisa hata wakati atakapokuwa mtu mzima aweze kujitegemea. Nimewekeza kwenye hiyo bima ya elimu nikiwa na matarajio kwamba hata nitampeleka katika mataifa ya ughaibuni. Iwapo ajali itatokea, huyo mtoto aage kabla ya hata kunufaika na ile bima, huwa ni hatua gani huwa inachukuliwa ama huwa kunaenda vipi?
Hatua inayofanywa, hizo pesa tunarudisha kwa mzazi. La kwanza ndo tunafanya hivyo, ama unaweza weka mtoto mwingine, ama ukitaka kuendeleza mpango huo pia unaweza endelea tu, maana hizi bima zetu huwa zimeweka mtoto ndio, lakini mtoto anaweza amua asisome, mtoto anaweza amua apate scholarship kwenda ng'ambo. Uzuri hizi bima tumeweka, mpango huwa ni wewe ndio unalipwa hizo hela. Kwa hivyo hizo hela bado unaweza zitumia mahali kwingine. Ushaona? Kwa hivyo unaweza endelea na mfumo huo, ama ubadilishe uweke mtoto mwingine, ama urudishiwe pesa. Hiyo ndio njia ziko.
Ninaweza badilisha niweke yule mtoto ambaye si wangu kuzaa, labda ni mtoto wa dadangu ama wa ndugu yangu.
Unaweza weka, bora utuambie na tuone kila kitu.
Katika kutoa ufahamu, kutoa maelezo, mnawafikiaje wale watu ambao pia wako, sio watu ambao wamesoma, ni watu ambao labda mtu ana uwezo lakini hana ule ufahamu, si mtu ambaye amesoma, mnawafikiaje wale ili hata kumshawishi kwamba hii huduma, huu mfumo ni muhimu?
Kwa sasa upande wetu wa CIC Insurance tumejaribu sana kushikana na mashirika kadha wa kadha, kwa mfano SACCOS, mashirika ya SACCOS tumeshikana na wao ili kuweza kuelimisha members waweze kuelewa mfumo wa elimu na kila aina taasisi tunazo hapa CIC Insurance. Na pia tumeshikana na hawa vijana wetu wote nchini. Tuko na karibu 700 takrimu ambao wanazunguka na kuelimisha Wakenya kuhusu bima zetu, pia hao tunatumia. Ingine pia tumeweka mabillboards kwa barabara, ukipita utaona Na hapo mteja akiona, akiwa na matumaini ya kuwekeza, anapiga simu, anapata more information. Ushaona? Alafu pia tumejaribu sana kufanya elimu kwa makampuni. Tunaweza kuja hapa kama Standard Group tukaongea na kampuni yenu, tunakuja tunaelimisha wafanyikazi asubuhi kabla waanze kazi, alafu wakishasikia wataamua wenyewe kama wamefurahia na wanawekeza katika bima.
Na wakati huu wa gharama ya maisha, wakati inapoendelea kuongezeka, maisha yanaendelea kuwa magumu, watu wengi wanaendelea kuhangaika. Je, ni pigo pia wakati mnapouza huu mfumo? Kwa sababu wakati unapokuja kumwambia mtu nunua bima ya maisha, nashangaa na nunua bima ya maisha hata sijui kama kesho yenyewe nitafikia ama labda kesho sijui itakuwaje.
Kweli kweli kweli.
Inakuwaje haswa wakati kama huu, jinsi mazingira yalivyo kwa sasa, hali ikoje?
Mazingira ni makubwa na ni magumu kusema ukweli, na lakini cha muhimu, serikali iko na mikakati pia ya kushikilia Wakenya, na mimi huambia Wakenya pia, serikali ikijilipa kwa ushuru pia jilipe kwanza, maana serikali ina jukumu la kuhakikisha nchi inaendelea vizuri na inapambana hata ikiwa ngumu. Kwa hivyo pia wewe Mkenya mahali ulipo ni vizuri pia ujikaze. Ndiyo maisha ni magumu, na kwa upande wetu kenye tumefanya, tumepunguza yale malipo, tukaongeza muda wa kuchukua bima. Kama muda ungechukua bima wa miaka 7 ungelipa labda shilingi 3,000 kila mwezi. Tunaelimisha wateja wetu waangalie wachukue bima kama ya miaka 15, inalenga bado kusomesha mtoto. Zile malipo ambazo ungekuwa unalipa kila mwezi 3,000 itapunguka ikuje 1,500 kwa kuongeza tu muda. Ushaona? So tuna encourage wa Kenya, mambo ni magumu lakini pia tujikaze. Na kwa bima mikakati tumeweka na mifumo tumeweka, tumepanua miaka ya wateja kuongeza, ndio angalau waweze kuingiza hiyo bajeti ya bima hapo katikati. Maana karo tutalipa tupende tusipende, watoto bado tunapata tusipende tusipende, majukumu yapo kila mahali.
Ni kweli.
Kwa hivyo lazima pia tukaze mikanda, tuangalie mbele na ujilipe kwanza kabla hujalipa wengine. Na kulipa ni kuhakikisha mtoto wako amepata mfumo wa elimu bora huko usoni. Watu wengi husumbuka sana wakitafuta mapato, kutafuta school fees. Kwanza ikija kitita kimoja mara moja inakuwa kazi ngumu sana.
Haswa wakati mtoto anapofika katika shule za sekondari, hapo sasa ndipo kuna mzigo wa karo.
Za sekondari hapo ndio mzigo, mzigo, mzigo. Kwa hivyo tujikaze jamani.
Ukiangalia sana takwimu katika mataifa ambayo yamejiendeleza, wengi wanaochukua bima ya maisha wengi wamekumbatia na wengi wameikubali. Sisi tumesimamia wapi kama taifa?
Okay.
Sisi kwa sababu sisi sasa ni taifa ambalo linajiendeleza, ikilinganishwa na mataifa ambayo yamejiendeleza tayari, tumesimamia wapi?
Yeah. Kina na maana ni mapato, maana bima ni msimu ambao unahitaji uwe na mapato. Ushaona? Hizi nchi zingine za ng'ambo wako na mapato ya juu, na kwa sababu hiyo wana uwezo. Maana huwezi chukua bima kama una uwezo. Ndio maana nahimiza Wakenya, ukiwa na uwezo,
Ni uwezo ama ni kujua maana yake?
uwezo pia na pia kujua maana. Lakini sana sana unaweza kuwa unajua maana na umuhimu, lakini pesa huna.
Lakini
Ushaona? Ndio maana sisi tumejaribu kama bima la CIC Insurance, tumejaribu kupunguza pesa. Ukitaka kuchukua kubwa ya 1,100 kila mwezi ipo, ukitaka ya 1,500 ipo, kwa sababu tunajaribu kuwaleta pia wale mapato madogo. Lakini pia kuna Wakenya ambao pia wana mapato ya kununua bima, lakini bado hawanunui kwa sababu hawana maelezo na hawapatii wale wafunzi wetu kwa kiwanja kuwasikiza. Unapojua jambo ndio utajua kama lina manufaa ama halina manufaa. Na kuna yale madhumuni ya Wakenya kwamba bima si nzuri. Jamani, itabidi tubadilishe hayo madhumuni ili tuweze kuaccommodate, ndio tutaweza kupanda. Lakini bima ni muhimu, ukiwa na mapato madogo pia upo. Kampuni la CIC tunapanga pia kutoa miradi ya watu wadogo hivi karibuni. Watu wadogo tunao mipango tunayofanya hivi sasa. Karibuni tutaanza kupeana bima pia ambazo zinaangalia wale watu wadogo, mapato madogo kabisa.
Hawa ni akina nani haswa?
Watu utapata labda mama mboga pale, anasema yeye hawezi kuafford kulipa kila mwezi, labda kila wiki. Tuna mipango, tunapanga kuhakikisha tunaelekea pia, ndio pia mapato ya mwananchi yawe yanalingana na yale madhumuni yake, ushaona?
Mm-hmm.
So tunaweka mikakati pia, lakini tuko njiani.
Kuna hoja ambayo umetaja ambayo ni muhimu. Kuna baadhi wanasema kwamba bima si nzuri. Ni nini kitamfanya mtu aseme kwamba bima si nzuri? Labda ni kutokana na kukosa maelezo yanayostahili na kukosa maelezo ambayo yanafaa. Ni nini haswa?
Haswa kuna kitu inaitwa perception. Perception ndio imekawia sana kuzuia ukoaji wa bima hapa nchini.
Mm-hmm.
Kampuni zingine hazilipi, ushaona, na mtu asipolipwa bima yake hapo pia anaenda akitangaza kwamba sijalipwa, ushaona, na hiyo pia inachangia kuzorotesha ukuzaji wa bima hapa Kenya.
Mm-hmm.
Kwa sasa tunajaribu kabisa, shirika letu la IRA ambalo ndio regulatory linajaribu sana kuhakikisha kwamba kampuni za bima, mashirika yote ya bima yanalipa claims on time na hakuna kupeleka customers pande hii na pande hii.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo hiyo inachangia sana. Mahali kwingi watu hununua bima ni kwa sababu wamesikia mtu alichukua bima na mtoto wake akalipwa bima na ikashughulikia.
Mm.
Hapo inafanya watu wengi wakuwe na huo motisha, na pia kuelimishwa imesaidia sana.
Wakuwe na huo motisha. Mm.
Sasa kitu imechangia sana ni hayo madhumuni kwamba bima hazilipi, lakini mimi nataka kusema bima zinalipa. Kwanza kama sisi CIC tuko na jina, siku 5 tukipata claims tushalipa.
Haya, wewe ni wewe mwenyewe unajipigia debe hapa.
Asante. Kweli.
Tofautisha kati ya bima ya maisha na bima hizi zingine kama bima dhidi ya mikasa, bima kama ile vile unachukulia gari, tofauti yake ni gani?
Okay.
Kwa sababu wengi wanaofahamu kuhusiana na bima ya afya, tofauti yake hii ya maisha na hizi zingine ni gani?
Okay. Okay. Now, bima ya maisha huwa ni mkataba ambao uko na lengo la mbali, nimesema kuanzia miaka 5 kwenda juu hadi 20. Jambo la kwanza, bima la maisha.
Hauwezi nufaika chini ya miaka 5.
Hauwezi.
Usikuwe na haraka wakati unapowekeza, ukuwe na subra.
Usikuwe na haraka. Ukiingia kwa bima la maisha jamani, ndio maana ni maisha. Ngoja, kuwa na subra, ushaona?
Aya.
Alafu ya pili, bima la maisha huwa linaangalia mteja. Hivi sasa bima ya maisha katika Kenya unapata iko na riba, sio unaweka tu pesa bila kutarajia faida. Hiyo ndio ya pili.
Mm-hmm.
So wakati unawekeza pesa zako kila mwezi, wakati kama umelenga miaka 10, wakati utapata pesa zako utapata na riba juu yake. Ushaona?
Mm.
Bima ya maisha sasa iko hivyo. Now tukienda kwa bima ya afya, bima ya afya ni kuchukua bima ili unapokuwa mgonjwa unaweza enda hospitali utibiwe, ili ukiwa na jambo lolote ambalo ni la husika na madaktari unasaidika, na huwa ni la mwaka mmoja.
Mm. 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 Mm-hmm.
La mwaka mmoja.
Ni kweli.
Gari pia, ukichukua bima ya gari unaweza chukua gari kuanzia mwezi mmoja mpaka mwaka mmoja, alafu ukimaliza mwaka unafanya kitu inaitwa renewal, unaona?
Mm. Nachukua upya.
Lakini bima ya maisha ni long term.
Mm-hmm.
Ndio unasema ni unalenga mbali. Na bima la maisha pia unaangalia kile unachotaka. Kwa mfano, unataka labda kuwekeza pesa ili ununue nyumba ama upate deposit ya kununua nyumba miaka 7 ijayo. Sasa unaangalia unasema nataka 700,000. 700,000 inakuwa ni lengo lako. Sisi upande wetu tutakwambia hii 700,000 utahitaji kuweka shilingi 5,000 kila mwezi kwa miaka 7. Ushaona? Ndio wakati huo ile riba tumekupatia na ile lengo uko nalo litakusaidia.
Mm.
Alafu in case kuna janga lolote lifanyike kati ya mwaka wa kwanza ama kati ya siku ya kwanza na mwaka wa 7, tukingoja hilo lengo, kitu kikifanyika, kwa mfano janga la maafa, tutalipa familia ile lengo lako lilikuwa nalo la 700,000. Hata kama tumemaliza miezi 2, tutalipa 700,000 kwa familia.
Mm. Mm.
Alafu mfumo huo unaendelea. Kama ni watoto walikuwa wanataka wasome, tutalipa hiyo 700,000 kwa familia, alafu tutaendelea na ule mfumo sasa. Insurance company sasa sisi tutaendelea kukulipia zile 5,000 zako, wakati mtoto anaenda shule bado tutalipa kwa guardian.
Mm.
Ushaona?
Mm-hmm.
Ndio bima ya maisha. Bima ya gari, ukichukua gari leo, ukichukua insurance, mwaka ukiisha kama una ajali, umesahau hiyo pesa imeenda, lakini umepata cover.
Mm.
Ajali ikifanyika ya gari, kama gari umelipia 40,000, gari ni Milioni 1 kwa valuation, tutalipa hiyo 1 million kureplace gari yako. Ushaelewa? Sasa insurance iko hivyo. Kwa bima ya gari ni mwaka mmoja, kitu kisipofanyika hakuna kurudishiwa pesa. Ushaona? Lakini kwa bima ya maisha utarudishiwa pesa zako ukifikisha ile miaka umelenga. Lakini kitu moja pia wateja wanafaa kujua, ukichukua bima la maisha, ukichukua kati ya miaka 3 kuja chini, ukisimamisha mfumo huo, hizo pesa urudishiwi. Lakini ukimaliza
Ndio maana nilikuwa na swali ambalo lingeambatana na hiyo hoja ambayo umeitoa. Iwapo mimi ndio sasa nimechukua hiyo bima, mimi ndio principal pale, sijafikisha. Umetueleza vizuri kwamba hii bima ama huu mfumo utanifaidi kutoka miaka 5 kuelekea. Nimechukua kabla ya hii miaka 5 kukamilika, labda kazi yangu ikaisha, labda biashara ikaharibika na nikashindwa kuendelea, pesa zangu zinapotea.
Kwa ukweli kama iko chini ya miaka 3 pesa zitapotea. Lakini unaweza ongelesha shirika la kampuni ambalo uko nalo, uambie kazi yangu imekatika, kwa sasa sina hela, ningependa hii bima yangu, mfumo wangu muweze kuushikilia mpaka nipate hela.
Mbona nisirudishiwe pesa zangu jinsi ni kiwango ambacho nimelipa? Mbona nisirudishiwe?
Kwa sasa hivyo ndio zipo, lakini tunajaribu kuhakikisha kwamba tunatengeneza products ambazo zitaweza kuaddress hiyo issue. But kwa sasa kusema ukweli, na ndio vizuri Wakenya wajue, ukichukua bima ukikatisha mfumo chini ya miaka 3, kuna zingine za miaka 2, ukikatisha hapo hurudishiwi pesa. Huo ndio ukweli wa mambo. Na ni vizuri ujue wakati una make your decision.
Kwa hivyo mnawafahamisha wateja.
Tunawafahamisha na watu wetu wanaouza kwa ground, tumewaelimisha waelimishe pia. Na pia customer akichukua policy yoyote CIC, huwa tunampigia simu tunamuelimisha. Anajua Kenya anachofanya. Ndio maana baadaye uchukue 10,000 ambayo itakufinya, chukua 5,000 yenye unajua utashikilia. Ndio maana ukichukua bima ya maisha ni vizuri ukuwe na lengo la mbali.
Lambale.
Lakini jambo likifanyika kama wakati wa COVID tulishikilia wateja wetu. Kuna wale hawangeweza kulipa, tuliweza kuwashikilia. Kuna wale walikuwa wamefikisha mwaka wa 5 wakasema mimi nimeshindwa nirudishiwe pesa, tulirudisha pesa. Ushaona? So cha muhimu ni kuelimisha wateja waelewe. Na kwa sababu ni kwamba ile miaka ya 3 ya kwanza kampuni ya insurance huwa inabeba risk kubwa. Maana umelipa labda 5,000 baada ya miezi 7, alafu tuseme janga la kifo likafanyika, itabidi tulipe 700,000 kwa familia. Ushaona? Hiyo risk iko during the early stages za insurance policy huwa iko juu compared to the premiums. Ndio maana tuna encourage at least miaka 3 ya kwanza usitoke, maana bado tunabeba risk yako kubwa. Yeah, lakini kuna mifumo ambayo pia tunatengeneza hivi sasa ambayo itaweza kusaidia customers wawete, lakini sasa shida ni riba ama faida huwa inapunguka.
Inapungua.
Yeah, inapunguka.
Na wakati mteja amechukua surrender value.
Inaitwa surrender value kwa kizungu. You can surrender a life policy after 3 years. Yes.
Utachukua mikono useme sasa nimesurrender, hapo sitaendelea.
Sasa nimesurrender.
Wakati mteja anapochukua hiyo huduma, tuseme ni baba ama ni mama, ndiye yule ambaye ndiye anategemewa na familia, ninafaa kulifanya kuwa jambo la siri ama nitangazie familia yangu? Kwa mfano, isiwe labda ni bima ya elimu, iwe ni bima ambapo iwapo kitu kibaya kitanitokea, iwapo labda nitapata ajali, labda nikuwe mlemavu na mimi ndio tegemeo la familia, ama iwapo nitafariki, mtanufaika. Nitangaza kwa familia ama nifanye iwe siri?
Desturi ya mteja wetu ni yeye mwenyewe ako na hiari ya kufanya ikuwe siri kwake ama ambie familia yake. Kuna mataifa kama Uamerika hawasemi wakiwa na life policy kwa sababu watu pale ziko kubwa, unapata bima ya milioni kama 20. Kwa hivyo kuna wakati ukiambia watu kuna bima, watu pia wanakupangia, wanakulenga.
Wanakulenga.
Sasa hapa Kenya hatujakuwa na shida kama hizo sana. Mimi huona watu wengi, hata ukiendea mtu atakwambia wacha niongee na mama ama wacha niongee na mke wangu, tuone ni pesa ngapi tutawekeza. Mambo ni kuaminiana. Kama mnaaminiana, una hiari ya kuwaambia. Kama hutaki kuwaambia, basi fanya mambo yako polepole. Sisi kitu tunafanya, ukishajaza fomu, Wale beneficiaries ama watekezaji wako, wale wategemeaji wako ambao umetupatia, sisi tunawaweka na hatuambii mtu, hiyo ni yetu na wewe.
Na wewe.
Ushaona? Ndio maana mimi husema mfumo ukiwa na investments, kuwa na mfumo pia wa insurance, kwa sababu huwa hauna vita mingi sana kama shamba. Shamba watu wanaliona, nyumba watu wanaliona, gari watu wanaliona, insurance watu hawaoni, bima watu hawaoni. Lakini kama ulikuwa umepeana instructions to your beneficiaries, sisi tuta get in touch na familia yako, na kama ulikuwa umewaambia, yule ambaye umemwandika atakuja atatuambia jambo limefanyika, tunataka kulipwa, na sisi tutalipa pole pole bila kupiga tarumbeta kila mahali popote. Ushaona? Kwa hivyo pia bima ina manufaa yake pia, lakini swali lako ni kwamba ni hiari yako. Ukiamua kusema wewe sema, ukiamua kunyamaza pia ni sawa. Lakini venye nimeona hapa nchini watu wengi huwa wanaeleza familia, jamani, nimechukulia watoto wangu policy za education na CIC insurance, kwa hivyo mujue kwamba nimeiwekeza. Na we mama pia labda anasema ndio hivyo iko.
Na sasa bado tukisalia pale, hasara ya kutoambia familia ama wale ambao umechukulia kwamba nimechukua hii huduma huwa ni nini?
Ehe. Hasara ni wakati jambo linalofanyika kabla sisi tujulishwe, inaweza chukua muda. Na wakati huu kuna hii inaitwa unclaimed financial assets. Sisi tukikaa bila kupata mteja anaitisha hizo hela na tunaona imefika wakati wake wa kulipwa, tunapeleka wapi pesa? Kwa UFA. Ndio maana serikali ilikuja na mipangilio kama hiyo. Lakini tunaangalia kwanza kwa documents zetu, tunajaribu kutafuta wale familia ambao wamewekwa. Ni kama kwa banki, ukiwa na bank account unapofungua unaandika beneficiaries wako. Banki ina jukumu la kujulisha beneficiaries. Ushaona? Pia sisi tuna jukumu, huwa tunafanya juu chini tupate wale beneficiaries ndio tuweze kuwalipa. Kwa hivyo hamna wasiwasi, cha muhimu ni kuandika beneficiaries wako na pia kuupdate kama mambo yamebadilika. Jamani, update your insurance policy. Labda familia ilitengamana, sasa uko na nyingine na umebadilisha, jamani tuambie.
Na wakati mnapomfikia huyu mteja na wale ambao wanafaa kunufaika, kwa mfano labda ulikuwa umemwandikisha mtoto ambapo ni mdogo, hana nambari ya simu, hata kitambulisho hana, na hamna maelezo zaidi ya pale, na yule ambaye alikuwa amechukua hiyo huduma akafariki, kwa hivyo hamna namna ya kuweza kumpata.
Inaitwa policy endorsement.
Je, iwapo mtamkosa mmoja wa wale wa familia ambao wako kwenye hizo stakabadhi, na mnajua kwamba alikuwa anaishi, nitumie kama alikuwa anaishi Kilgoris, eneo fulani, sijui kama haya maelezo yako mtajaribu pia kufikia, kama ni kiongozi wa utawala, labda ni chifu, labda hata ni mkuu wa polisi wa eneo hilo, huwa mnajaribu kuwahusisha watu kama wale, ama mnaenda tu kwa wale ambao wako pale, ndiposa mkiwakosa sasa mnarejesha?
Yapo. Mambo Malipo ya bima huwa lazima yafuatwe polepole, maana unaweza enda kwa shirika labda kwa chifu pale likaleta mzogo tena. Kwanza kabisa tunaangalia, na ndio maana tukijaza bima huwa tunasema weka guardian. Guardian. Na guardian huwa sana sana naona watu wengi wakiweka labda bibi na mama mzazi, alafu mtoto ndio beneficiary sasa. Mtoto ndio lengo, lakini kuna guardian. So kwa mara mingi huwa tunapata guardian. Tukikosa huwa tunaenda chini kabisa, tuko na matawi kila mahali, tunatumia wauzaji wetu, maana tuko na financial advisors. Pia wao wanajua hawa customers. Maana financial advisors mwenye ako Kigori lazima anaishi Kilgoris.
Kilgoris,
So atatuambia huyu yupo ama hayupo, familia yake ni hivi na hivi. Huwa tunajaribu sana kupata familia. Ndio tukishindwa kabisa tunapeleka hizo pesa.
Ndio mnarejesha.
Na huwa hatuzipeleki haraka kwanza. Huwa tunajaribu kabisa. Na nyingi hizo huwa tunapata wale wateja.
Haya, asante hadi kufikia hapo mtazamaji, hadi kufikia hapo nachukua pumziko fupi.
Asante.
Baada ya muda usiokuwa mrefu nitarejea na kuendelea na mazungumzo.
KTN News. Get the whole story.
The private sector Must also enhance its footprint in this sector of health. It's not possible for us to just carry this from the taxpayers' money. We will need the support and involvement and partnership of the private sector.
What I see for myself is being an airline pilot.
Shouldn't just relate with the opposite sex.
Men are expected to be strong, not to show emotions.
We call it the bread basket of Kikuyu because there is a lot of farming activities.
Most of my family were military.
So this one day, the Taliban came over to in front of my house. They took my car. My house door is open. But luckily, my family is not there.
Na unazuba hivi hivi tu mtaani, si upite na mita uwe mshindi. Cheza Insta Mita na unaweza jishindia hadi mita 10 papo hapo bila ngoja ngoja. Game yenyewe ni rahisi sana. Bonyeza *239# sasa ushiriki. Usizubae bana. Cheza Insta Mita leo upate nafasi ya kujishindia mamita. Over 18s only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. License number 880.
KTN News. Get the whole story.
Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Jarida ambapo tunaendelea kuangazia bima ya maisha na mgeni wetu hapa kwenye studio Meshack Miogo anaendelea kutufahamisha na kuwaeleza wananchi jinsi bima hii hunufaisha na ni kipi ambacho unafaa kufahamu, na pia kuna hasara yake, sio yote ambayo ni sawa 100%. Na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na umuhimu wa kuweza kuambia familia yako. Unaweza waambia, umetuambia kwamba ni vizuri, ni chaguo la mteja, anaweza ambia familia ama akose, lakini umetueleza kwamba cha msingi ni muhimu sana kuweza kuelezea familia.
Kuambia.
Wakati mteja anapochukua familia, ni nani atanufaika zaidi? Kwa sababu mwanzo kabisa ni maelezo yapi ambayo unafaa kuyapatia kwa ile kampuni ambayo unachukua bima nayo? Ni maelezo yapi haswa mteja anafaa kuwa na ufahamu kwamba nikienda kuchukua ninafaa kusema hiki na hiki, nisipeane kiwango fulani na kiwango fulani nimeficha?
Okay. Kweli kweli. Cha muhimu kwanza, bima ya maisha, ningependa kufafanua kwamba wakati unapochukua bima ya maisha, si kama zamani ilikuwa tu ni janga, inaangalia janga, mtu kikufa ndo tunalipa familia. Hapana, siku hizi ukichukua bima ya maisha katika mfumo wako, mara mingi wateja hufikia lile lengo lao na huwa tunalipa malipo ya savings zako na investment. Lakini cha muhimu pia tumeshikilia maisha, in case janga lifanyike tunalipa, in case kuna jeraha la kudumu unaleta ulemavu wa kudumu tunalipa. Wakati unapochukua bima ya maisha, number one, lazima uwe miaka 18. Kama wewe ndio utakuwa unalipa zile premium kila mwezi, lazima uwe umefika miaka 18.
Kwa sababu hapo uko na kitambulisho na uko na haki hata ya kufanya kazi.
Uko na kitambulisho ya kufanya hicho ndo cha muhimu. Na wakati pia unachukua bima, kuna maswali ambayo huwa tunauliza. Afya yako ni vizuri useme, usidanganye. Maana unapodanganya alafu jambo lifanyike, hapo hiyo insurance itakataa kulipa.
Na wakati hapo tu nikurudishe nyuma kidogo, wakati ninapoeleza kuhusiana na afya yangu, ninasema maneno kwa mdomo ama pia nitaonyesha stakabadhi za daktari?
Si lazima utuoneshe stakabadhi za daktari. Huwa tumetengeneza fomu ambayo imeuliza maswali. Hayo maswali ndio unayajibu, unasema no ama yes. Tayari sisi kwa maana tuko na experience, tunajua maswali yenye huwa tunauliza kwa mfumo wa bima ya maisha. So tutakuuliza hapo, ni kama ukichukua insurance ya gari utaulizwa, je, una driving license? Je, una experience ya miaka ngapi ya kuendesha gari? Maswali ambayo yanahakikisha kwamba wakati tunakuchukua tuko sure kwamba uko sawa. Maana pia Wakenya wana mambo, mtu anaweza kuwa yuko hospitali amelazwa kabisa, ana siku kidogo na anajua achukue bima ndio familia ilipwe. Kwa hivyo pia kuna kuwaga na kitu inaitwa waiting period. Ndio pia sisi tunajichunga mtu asije akachukua bima mbio mbio kwa sababu mambo ni magumu, ushaona?
Ni mabaya.
Kwa hivyo ni vizuri tu unaandika ukweli kama uko sawa. Na pia kuna wakati huwa tunapeleka, tukipata hiyo form, tukiona majibu ambayo umetupatia tunahitaji madaktari waweze kuchunguza zaidi, huwa tunatuma mteja aende afanyiwe uchunguzi kwa uchungaji kidogo pale, uchunguzi pale kidogo kwa hospitali, alafu tukipata report mara kwa mara huwa tunaongeza premium.
Uchunguzi. Ni kama nini ambacho utakiona kwenye hiyo fomu na ushuku na utake hata sasa kupata maelezo hata zaidi, kwenda hatua sasa mbele ya kuweza kumtuma huyo mteja aende kwa daktari. Ni kipi ambacho utakiona kwenye fomu na ushuku utake hata maelezo zaidi?
Inategemea. Kwa mfano, unaweza kuwa umeandika sana sana labda kilo zako ni mingi sana kuliko na vile tunatarajia, ushaona?
Miaka.
Vitu kama hivyo. Unaweza sema pia labda uko na labda kansa, kwa mfano umeandika uko na kansa, so tungependa kujua labda iko stage gani, ndio hata ukichukua bima tunajua unachukua bima, si ati uchukue bima leo alafu kesho tena mambo yakuja na familia. Maana sometimes si mteja anakimbiza bima, ni mtu mwingine anataka kuchukua bima kwa jina lako alipe, ushaona? Kwa hivyo huwa tunaangalia, lakini mfumo wa sasa wa bima hauidhinishi watu sana, kwa sababu hata watu wako na HIV, hata ukideclare bado tutakupatia bima, hatubagui, hauna ubaguzi. Kwa hivyo huwa ni just a measure ya kuangalia kwamba in case kuna any risk that is quite obvious, ndio tunachukua hatua. Lakini kama ni vitu za kawaida, huwa hatuna tashwishi sana. Na mara mingi wateja wetu 99% hatuwatumi hospitali unless wamechukua bima ya pesa ya juu. Kwa mfano, ukichukua bima ya milioni 5, kama lengo lako ni milioni 5 kwenda juu, sisi kama kampuni yetu tutakwambia uende ufanyiwe kwanza, uende uone ufanye medical check up. Medical check up. Lakini kama ni ndogo ndogo huwa hatuna shughuli sana. Sasa hicho ndio kiwango tumeweka. Wewe utaandika chochote unataka, lakini tukiona kiwango cha milioni 5 kwenda chini hatuna shughuli na wewe. Maana hiyo ni risk tunaona tunaweza chukua. Sasa hapo tumejaribu kuhakikisha hatubagui watu. Lakini ukichukua ya milioni 5 kwenda juu tutakwambia ni sawa, tutachukua, lakini enda kituo cha hospitali mahali fulani, tutalipa kila kitu, tuangalie medical check up, tukipata ripoti tutakuelezea. Mara mingi nimesema kwamba tukipata ripoti huwa labda kuna kakitu tunaongeza premium. So your risk is actually ni kama hivi karibuni umeona magari Subaru unaambiwa premium yako iko juu na gari nyingine premium iko chini.
Iko chini.
So hivyo ndo tunaangalia. Lakini kwa sasa tumehakikisha mteja yoyote anachukua lengo ama sum assured ya 5 million and below, hatuhitaji mambo mingi. Ukichukua zaidi ya hapo lazima uende ufanyiwe medical checkups tupate. Kampuni nyingi zinadhibiti, kuna zinadhibiti milioni 3, kuna zinadhibiti milioni 5, kuna zingine hata zinadhibiti milioni 2 peke yake. Ina depend na kampuni. Lakini tumejaribu sana kuhakikisha hatubagui wateja wetu wakati wanapochukua bima. Lakini wakichukua bima ambayo inapita asilimia milioni 5 kama ndio lengo, ni vizuri basi tushirikiane. Na wateja wengi hawana shida.
Kwa sababu hakuna cha kuficha.
Huwa hakuna cha kuficha.
Kwa sababu wakati mteja anapowajia, wakati anapotaka hii huduma, ni kwa sababu anaitakia familia yake mazuri.
Kweli.
Mfano, wakati anapojikinga iwapo atapata jeraha, Atapata ulemavu iwapo atafariki, hataki familia yake iteseke. Unatapata kwamba idadi kubwa ya wale ambao wanapata hii huduma wakati wale wanaochukua, muda wa kukomaa upo, kumaanisha kwamba wale ambao watanufaika kiwango cha hela ni kikubwa. Wakati sasa mnapotoa hizi hela, mnazitoa mara moja ama mnatoa kwa awamu, ama pia mnaketi na kama, kwa mfano kama ni wale watoto wamekuwa sasa labda ni watu wazima, labda ni vijana, mnaketi nao na pia hata kuwashauri jinsi ambavyo wanafaa kutumia hiki kiwango cha pesa, na mnawaambia kwamba hata baba alikuwa anachukua akiwatakia mazuri ili hizi pesa ziwasaidie, ama mnawapatia tu waende wakaponda raha, ama mnawashauri?
Kwa kusema kweli, kwa sasa hatupeani ushauri, labda wakati anakuja ofisi kuchukua hela ndio labda wateja wanapata elimu kidogo, lakini hatujaweka a lot of effort kuelimisha wateja wakati tunalipa hizo pesa. Ya, sisi bora tumepatiwa nani analipwa tunapata, lakini hilo ni jambo zuri sana la kuangalia, na kama CIC naona ni mali ambapo tunaweza jaribu, lakini shida pia wateja wanapenda siri sana, hawataki kama ni guardian hataki pia watu wengine wajue, maana anasema hii ikijulikana labda mandugu wataanza kuja. So huwa tunajaribu kumaintain ile privacy ya customer ndio asikuwe na tashwishi, lakini cha muhimu tunamwambia baba labda alichukua hii bima kwa sababu ya masomo ya mtoto. Kwa hivyo tukilipa, tafadhali hakikisha mtoto anasoma.
Unasoma.
Na Wakenya wengi wana roho nzuri kwa kweli, na mimi naona watoto wengi ambao wamechukuliwa hizi bima, janga likitokea huwa tunalipa na watoto wanasoma. Kwa mfano wakati wa COVID tulilipa claims nyingi sana, maana kuna wazazi walikuwa wamechukua policies na sisi na janga likatokea. Wakati tulilipa, tukichunguza kidogo tunaona pia watoto bado wanaendelea kusoma. Wazazi wale waliachiwa jukumu la kuwaelimisha, wanawapeleka shule na tupati complaints.
Na sasa tukizungumzia kuhusiana na huu ushuru wa 16% unaathiri malipo ya sasa umeanza?
Yeah. Auadhiri malipo ya life insurance, bima ya maisha. Huu ushuru wa 16 VAT hauguzi kabisa life insurance benefits. Yeah.
Na wakati malipo yanapotolewa hutolewa kwa jumla ama mteja huwa amesema kwamba kama ni Meshack pata 40%, kama wewe ni Agnes pata 30%, ama zote zinatolewa kwa jumla?
Sasa ita depend na venye beneficiary ameweka, venye mteja aliweka, lakini kwa mara mingi kama ni for example mfumo wa elimu, education policy ya watoto, utapata tukilipa huwa tunalipa mara kadhaa. Kwa mfano umechukua policy ya miaka 7, alafu kuanzia mwaka wa 8 ndio tunaanza kulipa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, alafu kuna kitu inaitwa final maturity, awamu ya mwisho. Ushaona? So ukichukua policy ya education hizo pesa uzipati saizi. Mtoto akienda shule form 1 ndio tunalipa form 2, kama ni university first year, second year, third year, fourth year. Hizo awamu tunalipa hizo pesa zote kwa yule guardian ambaye tumepewa. Lakini kuna wale wateja huwa wanaweka 50% patia mama, tutampatia. 30% mpatie mke wangu, tunampea hivyo. So huwa tunahakikisha tunafuata yale maagizo tumepewa. Na wateja wengi hufanya hivyo kwa sababu wanajaribu kuspread hiyo risk, kuleta usawa na kuondoa mgogoro.
Kuleta usawa na kuondoa mgogoro.
Hivyo ndio unaona wateja wengi hufanya. Na ni jambo muhimu pia kujaribu kuekeza kwa familia, maana mmoja anaweza kosa kulipa, lakini mwingine atasema hawa watoto wacha wasome.
Ni changamoto zipi ambazo pia mnakumbana nazo wakati mnapojaribu kuuza hii huduma, labda tamaduni, mila pamoja na dini? Ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo?
Kuna changamoto. Wajua bima ya maisha nyingi, nyingi zao ni hiari ya mtu. Kwanza hii ya funeral expense, watu wengi hawapendi hapa Kenya, tamaduni za Kenya, though hivi karibuni nimeona Wakenya wakianza kuzinunua. Kwa mfano kwa shilingi 1,000 uko na bima ya janga la kifo 100,000 kwa mwaka. Lakini wateja wengi wakisikia wanataka, lakini wanasema nikichukua hii bima labda najitakia, labda najipangia mapema.
Ni kama najitakia.
Watu huprefer kushikana vikundi wachukue hizo bima za majanga wakiwa kwa kikundi, maana unaona sisi ni kikundi, yule si mimi ni yule, ushaona? Hilo ndio changamoto sana. Changamoto lingine of course ni ajira. Watu wengi hawana ajira, na nilivyosema mwanzo, kabla uchukue bima ni vizuri uwe na hela ya kulipia hiyo bima, maana ni lengo la mbele, si kitu ya short term, ni long term. Kwa hivyo hiyo pia inakuwa changamoto. Changamoto lingine ni experience ya watu, labda wengine wamepata experience mbaya na kampuni zingine za insurance, kwa hivyo hawataki mambo ya insurance. Wengine ni kusikia tu kutoka kwa watu wengine, halafu wanasema hawataki.
Ama mwingine alilipwa akaponda raha akaleta hata majanga hata zaidi.
Yeah. Yeah. Zaidi, yeah. So kuna, lakini cha muhimu, we give you the information, you make your own decision. Ushaona? Na tuna encourage sana, bima ni muhimu. Ni kama vile ukiwa na gari, kuna mtu anasema mimi sichukui comprehensive, nataka third party. Gari ni milioni 2 lakini unaweka third party. Utalipa 7,000 ndio, na umefuata maagizo ya serikali kwamba gari ikitembea lazima ikuwe na insurance. Hiyo gari ikiibiwa, milioni 2 imeenda hivyo venye ukiangalia. Hiyo gari ikipata ajali, labda uitengeneze repairs kutoka kwa mfuko wako. Ushaona? Kwa hivyo ukianza kusema mimi nimeendesha gari miaka 10 na sijaipata ajali, mwaka huu sinunui comprehensive, labda huo mwaka ndio janga linatokea, sasa mikosi.
Ndio mikosi.
So tuvumilie sana ili tuweze kujimudu pia kifamilia, na cha muhimu ni kwamba lengo ni kuchunga familia yako. Lengo la pili, bima ya kisasa, ukiwa hai bado unapata riba na unapata matokeo wewe mwenyewe. Maana hiyo beneficiaries, guardians wale umeandika ni kama haupo, lakini ukikua hatuwalipi wao, tunakulipa wewe mwenye ulikuwa ukiwekeza kila mwezi.
Kila mwezi.
Kwa hivyo bado ni mfumo mzuri wa akiba, na akiba haiozi, akiba haiozi. Kwa hivyo tujilipe kwa kuchukua bima ya maisha, maana pia ni mbinu ya kuweka pesa ambazo zitakusaidia siku za usoni. Maana watu wengi huishi mpaka wakati bima zao zinamachua. Mimi nimechukua kadhaa na nimeona nikizipata nikiwa hai. Niko na watoto wengine pia, watoto niko nao, nimewachukulia pia bima. Nina matarajio nitawaona na nitawapeleka shule. Maulana tupe uhai.
Amin.
Yep.
Na dini pia inaleta kizuizi.
Dini ina kizuizi kidogo. Kuna dini ambazo hawaamini mambo ya life insurance, bima ya maisha. I think kwa Kiislamu pia mambo ya riba, kwa sababu bima ya siku hizi ina riba ndani. Ukiweka unatarajia kwamba ukilipwa pesa zako utalipwa na faida juu. Kwa Kiislamu hawakubali, ushaona? Lakini kunazo kampuni ambazo zinafanya bima ambayo inahusiana na Uislamu. Kwa hivyo zipo kama Takaful, ya, na pia tunashirikiana nao pia, ya. So pia wao wanaweza pata bima kupitia mpango huo. Lakini pia ulimwengu umebadilika, kuna Waislamu pia huwa wanaamua kwa hiari yao wachukue bima ya maisha.
Ya maisha.
Ya. So inategemea na maamkuzi ya mtu na venye amelewa, anaweza amua wacha nichukue bima ya maisha maana naona itanisaidia mtoto wangu. Yeah. Hakuna haja uumie kwa sababu ya dini na unaona hapa mbele labda kutakuwa na shida.
Unamlilia mtoto wako. Ni akina nani sana wanachukua bima? Ni vijana, ni wazee, ni watu walio katika umri wa makamo? Ni akina nani wanachukua?
Watu wa makamo kuanzia miaka 25 hapo ndio naona wateja wengi wanachukua bima. Lakini sana sana kuanzia miaka 32, 30 huwa watu washapata watoto, majukumu yameanza, pesa angalau zimeanza kuingia, na sasa hapo ndio wanaona kuna majukumu. Hapo ndio watu wengi huchukua bima. Lakini pia wazee hawachelewi, maana bima unaweza chukua kuanzia miaka 18 hadi 65. Kuna wale late bachelors wanaoa late. Kama umeoa late uko miaka 45, mtoto wako miezi 2, jamani, CIC Insurance hatutakufukuza, tutakuchukua, tutakupa bima ya maisha na mtoto bado atasoma. Hata ukizeeka sisi tutalipa.
Haya, mtoto atakuwa sawa. Haya, asante sana Meshak, kwa bila shaka umetuelimisha na nina uhakika kwamba mtazamaji ameweza kufahamu mengi kuhusiana na bima ya maisha, umuhimu wake na pia ni kwa nini unafaa kuichukua na usubiri wakati muda umekomaa ili uweze kunufaika na kiwango chote cha hela ambacho unastahili kunufaika nacho.
Yeah. Asante, asante.
Asante sana Meshak, asante sana pia mtazamaji kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.